Ni dalili za kurudi kwa Yesu na unyakuo wa kanisa. Dalili za kurudi nani?
Kwa Yesu.
Na unyakuo
Kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wangapi wanajua kwamba Bwana Yesu atarudi kulichukua kanisa? Nyosha mkono. Kuna sintofahamu. Amen.
Amina.
Kuna sintofahamu. Watu wanafika sehemu wanachanganya mambo. Kurudi kwa Yesu, mwisho wa dunia, amen, dhiki kuu, utawala wa miaka 1000 ya Yesu na utawala wa miaka 1000 na shetani.
Amina.
Mimi ninachoongelea leo ni kuhusu dalili za kurudi kwake Bwana Yesu kulichukua kanisa au kulinyakua kanisa, the rapture. Amen. Mimi wakati naanza kuokoka nimezisikia habari za kurudi Bwana Yesu. Nazisikia tu hizo habari, nazisikia mpaka nimekuwa mchungaji, nasikia habari za kurudi Bwana Yesu. Lakini nilipofika hapa katikati nikajifunza neno moja. Hivi wanasema Bwana Yesu atarudi, Bwana Yesu atarudi. Ni kitu gani kitanithibitishia mimi kwamba Bwana Yesu anarudi? Haleluya! Tuamke sasa katika usingizi. Nikagundua ziko dalili ambazo zilisema tukiziona hizo tunajua Yesu yuko karibu kurudi kulichukua kanisa. Napenda unisikilize. Sitahubiri wala sitafundisha kama uelewavyo wewe. Nitafundisha kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hivi leo nimesema maadili ya kanisa yameharibiwa. Leo watu wanatumainishiwa habari za miujiza, habari za mambo mengine, habari za kupona magonjwa. Watu hawaelezwi habari ya dhambi, watu hawaelezwi habari ya mbinguni, ya kurudi kwake Bwana Yesu. Wamekalia, chukua nyumba, chukua hiyo, chukua hiyo, wewe umekombolewa, hiyo ni nini nini? Hapana, lazima kanisa lifundishe watu habari ya kurudi kwake Bwana Yesu, habari ya mwisho wa dunia na dalili zake zikoje, ili huyu mtu wa Mungu awe kamili, amekamilika. Hata kama ataachwa, atakuwa ameachwa kwa haki.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatufundishi kwa matakwa yangu mimi, nafundisha kwa mujibu wa maandiko ya neno la Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ziko dalili Yesu alizisema, yako maadili. Leo ukiona watu wanachukiana, unawaona watu wanasalitiana, unaona watu wasema watoto sijui wanaibiwa, watoto wanatekwa. Hizo ni mojawapo ya dalili, lakini kabla sijaenda kusema, napenda unielewe.
Amina.
Ziko dalili hata wewe unaziona.
Amina.
Maadili hata sio ya kimungu, maadili hata ya makabila, hata ya Wahaya na Wasukuma yamemomonyoka. Watu sasa hivi wanaenda kidigitali sana kuliko kufuata maadili ya Mungu. Hivi leo Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi leo ukiwauliza Wasukuma waliozaliwa miaka ya 40 wakafufuka leo wakaangalia maadili yaliyopo ya Kisukuma, watatamani kufa mara ya pili waende wakapumzike.
Amina.
Leo ukiwauliza Wahaya, ukawauliza Wasukuma, ukawauliza Wamasai, desturi zao walizokuwa nazo za maadili hazipo. Niliwaambia siku ile, Msukuma zamani, mimi nimekaa Usukumani miaka karibu 40. Msukuma zamani, binti wa Kisukuma alikuwa akitembea anakutana na baba au mama, anafanya hivi, baba mwadila enkono diseria wa baba mlimola mola. Linamfuata tena mwanamke, mayo ngaruka mwikwami kineoko kaya iya bisetwamisha oleja ye mwandikeshi ye ekina leja kubatongo na wai na cherera kwa bichane batongelaka. Leo mtoto wa Kisukuma mtu Wa baba. Bora analeta. Leo hakuna makabila watoto, vijana, mabinti wamelala usiku wakaomba. Nisikilizeni vizuri, mimi napenda kimaadili pamoja na dalili zake. Wameamka asubuhi, binti anataka kwenda shuleni au anataka kwenda kufanya kazi. Sisi tulivyokuwa ninawaona hata Wasukuma Irunde, akiamka kijana hawezi kwenda kazini kwake sehemu yoyote bila kuwasalimia wazazi, hata kama watakuwa wamelala. Mzee Yesu ni shahidi. Tena walikuwa wanakwenda madirishani, samahani tuna dirisha hapa. Baba, labda mzee alikuwa anaota, baba ngaruka baba emiza mwa baba baba unenapera kumatongo naleka temami naene baba najaga mayo ngaruka mwa baba emiza mayo najo nene bebe olingwa owai wizozuke numbu. Anakwenda kule shambani, kichwani ana ajenda nyingine, ameambiwa kupika viazi. Haleluya. Leo hamna. Mtoto anaamka, mwingine anakuja kuambiwa baba yako amefariki au mama yako amefariki. Usiku tulikuwa naye. Sasa nilichokosea asubuhi sikuwasalimia. Rudini katika ibada za kimungu, mtayatenda yale mnayotakiwa kuyatenda. Leo katika watu walio wa Mungu, watu walioko makanisani, wewe unabishana na mama yako wa kukuzaa, unabishana naye tu, hata kama amekosea, hauna yale maadili ya kibwana ya kimungu kwamba mama naona nimekosea, naomba mama unisamee, lakini uko hunitaki na kujabu zengano tu sama. Leo tabia za wazazi zilizo nzuri zimeharibika kwa sababu kuna wazazi wengine wanawapokea watoto wa wazazi wenzao bila kuuliza kilichomtoa nyumbani kwake. Anafika anampa kitanda, anamkaribisha, omayo wako na amani lone eneo Yesu anyiwa alina roho ya mubi. Ulimuonaje amemzaa, akamnepisha, akamfikisha kule, au mbaya ameipata wapi wakati wewe ukuhusika hata kumpeleka kliniki? Bwana Yesu atusaidie. Leo akina mama baadhi yao wanavaa nusu uchi na watu wanakubali, sio maadili. Leo watu wamechanganyikiwa. Hizo ndio dalili.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Zamani kanisani watu wanauliza mzee wa kanisa, kuna kazi gani ya kufanya? Mtu anapanga kufagia kanisa, ananuna. Bani bonilemo kishoni. Yaani mimi ni wa kila siku kufanya usafi wa kanisa. Hiyo ni maadili yameporomoka.
Ndio.
Leo majumbani mwenu, nisikilize kabla sijasoma neno. Leo majumbani mwenu hakuna amani kwa watoto, hakuna amani katika ndoa, hakuna amani katika biashara, hakuna amani katika mapatano. Kila mmoja anafanya lake, analoliona ni la kwake. Haleluya! Hakuna baba, hakuna mama, maadili yamebadilika. Mtu aliyeokoka anapokuwa nyumbani, kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, anaijua mipaka ya kazi yake, anajua nifanye hii ili nisifanye, lakini yamekwisha. Na ndio maana Roho Mtakatifu, uponyaji umekuwa wa shida, kubarikiwa kumekuwa kwa shida. Haleluya! Piga makofi. Haleluya! Asifiwe Yesu. Leo watu wamekaa kanisani kana kwamba wanasubiri ajira. Hakuna anayetoa machozi, hakuna anayesema Bwana, hakuna anayekemea dhambi. Wamebaki wachache wanaokemea dhambi, wanaogopa kukataliwa, wanaogopa kusingiziwa. Sasa nakueleza, Bwana Yesu atupe neema. Alafu tunakaa tumeokoka. Umeokoka nini? But why? Kuokoka sio hivyo. Tunamsoma yule kijana alisema heri kukaa na watu wa Mungu kuliko kuitwa mtoto wa mfalme. Leo maadili hayapo, Roho Mtakatifu hashuki, watu wanaomba kama wakavu, hakuna anayenena kwa lugha.
Baba Mungu tusaidie. Hakuna kunena kwa lugha. Ziko visababisho vya mtu aliyeokoka Roho wa Mtakatifu ashuke kwake alafu uanze kunena kwa lugha. Hakuna anayetabiri, hakuna anayeona maono, hakuna anayekaribia, hakuna anayeonya. Ukiona unahama kanisa, ukiona unasingizia watu, unaona ni wabaya, wamekusaidia, hata kama sio mchungaji, hata kama sio mzee wa kanisa, mshirika mwenzako lazima akuone, maana anayajua maadili ya kimungu. Akikuona usimkasirikie. Makanisa ya Bwana, watu wamefanya makanisa kuwa biashara, hakuna maadili. Wote wafikiri tutakwenda mbinguni. Hatuendi mbinguni kwa kucheza, hatuendi mbinguni kwa kufundisha na kuhubiri. Tunakwenda mbinguni kwa sababu ukisoma Walawi 10 kwanza mstari wa kwanza, Biblia inamwambia Musa, Yesu Mungu anamwambia Musa, Musa, nenda ukanene na wana wa Israeli. Tena sio ukanene, ukawaambie wawe watakatifu kwa sababu mimi Mungu wao ni mtakatifu. Haleluya. Leo watu hivi, unafikiri makanisa yangekuwa hivi wazee? Kama mtu akijua maadili yake, mama doi hapo ulipo, ukishajua unatakiwa ufanye nini kanisani, hakuna mtu atakwambia. Turudi ibadani. Hakuna atakayekwambia kama ni kubeba gogo kupeleka kwenye mti utabeba, kama ni kubeba bango kulipandisha juu utapandisha, kama ni kununua vyombo utanunua, kama ni kununua madhabahu utanunua. Lakini maadili, kwa sababu ya maisha, watu wamekuwa wanyimifu kwa fedha ya Bwana, hawatoi hata zaka, wamejikimbia, wanafikiri ndio mambo yao. Nataka nikuambie rafiki yangu, mimi toka nimeokoka, huu ni mwaka wa 45, nimeyaishia shida, nimeishi matatizo, nimeishi dhiki, nimeishi kukataliwa, nimeishi kukosa, lakini namshukuru Mungu aliye hai. Sikubadilisha msimamo, nilisimama hata shetani ananijua. Nikimwambia fuata mkia, anafuata. Kushoto nenda, anaenda. Mbele tembea, anatembea. Namwambia wewe pepo majuni toka, ninasema natoka, natoka, ninaenda. Leo watu wamekaa. Haleluya. Ndoa hazina amani. Nani wa kuleta amani? Turudi kwenye maadili. Leo miji ya watakatifu. Haleluya, sema amen. Miji ya watakatifu, utamkuta mama anamkoromea mume wake, anakoroma kabisa na anasema ameokoka. Hey, unakoroma ukoni itake ukuitwa nasema atengo shona sema tu. Wote wamekuwa kambale. Na ninaomba waliookoka njooni kwenye semina, muje muone, mfundishwe. Mwanamke ana mipaka, wanaume ana mipaka. Na kwa nini hatupokei baraka? Tunaingiliana. Waya ukiuchukua ukawasha umeme utaleta shoti. Kila mmoja akamate sehemu yake. Yanayomhusu mwanaume ni ya mwanaume, yanayomhusu mwanamke ni ya mwanamke. Na ndiyo maana kama hamuelewi sura ya kuvaa suruali, wanawake wanataka wajifananishe na wanaume. Haya mambo ya Umoja wa Mataifa kwamba haki sawa inapingana na neno la Mungu. Biblia ikasema mwanamke na mheshimu mume wake, simpi mwanamke ruhusa ya kumtawala mume wake. He, ha, e, i, o, u. Mungu hawezi kushusha baraka. Mungu anataka waletee kitu cha muhimu, unakuta mnagombana pale nyumbani usiku kucha. Hehe. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia kuna baadhi ya makabila yasiyopungua 7 Tanzania. Baba, ukishazaa watoto wakakua ukapata wajukuu, mwanamke ana habari na wewe, anahamia kwa watoto, anaanza kujijenga kwa watoto. Unaliona ni baba lenu, ni baba lenu alifai, unaliona baba lenu halina maendeleo, anaanza kujijenga, hawana habari na wewe. Hata kama angeamua kuondoka, hawatakufuata wewe mwanaume, watakwenda na mama yao. Haleluya! Kila katakacho kusaidia ni kale ka sheria.
Amina.
Mko hai? Tunaingia kwenye neno. Nilikuwa natoa utangulizi huu. Tena utangulizi uko unatosha, tumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 24. Haleluya. Haleluya. Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa kwanza nitasoma, halafu tutaendelea kuelekezana. Mathayo 24. Wangapi wamefika pale? Nataka twende kwa pamoja. Mathayo 24. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Changamka, piga kelele sana huko na Mungu atakubariki. Nasoma katika jina la Yesu. Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza nitaishia ule mstari wa 14. Nasoma katika jina la Yesu. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi wakisema mimi ni Kristo. Nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme na ufalme, kutakuwepo na njaa na matetemeko ya nchi, mahali na mahali. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa na kusalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapa ndipo ule mwisho utakapokuja. Tumekwisha kuomba kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Nini Mungu alichukue kanisa kupitia Yesu? Nini Mungu alichukue kanisa kupitia Yesu Kristo? Ni kuliepusha kanisa lisiingie kwenye nini? Kwenye dhiki kuu. Wangapi wanaelewa kwamba kuna dhiki kuu? Nyosha mkono kama uelewi wewe basi kai. Wanaoelewa kwamba kuna dhiki kuu. Ipo dhiki baada ya kanisa kutoka. Tena inaitwa dhiki kuu. Mathayo anaisema ambaye hajawahi kutokea toka kuumbwa kwa dunia hii. Yako sababu nyingi za kunyakuliwa kwa kanisa, lakini hii ni mojawapo ya sababu kwa nini kanisa liende. Leo watu wanashinda majumbani, hawaelewi kwamba kuna kuchukuliwa kwa kanisa, hawaelewi kwamba Yesu anarudi kulichukua kanisa. Wao Wakristo wasio Wakristo wanafahamu hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Hebu nisomee Mathayo 24 mstari wa 21. Yaani anza chemka chemka, nifundishe hapo kidogo. Mathayo 24:21.
Nasema kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Amina.
Kutakuwepo na dhiki ambaye haijawahi
Kuwapo.
tangu umekuwepo ulimwengu hata sasa. Kwa hiyo tunapokufundisha mtu wa Mungu umekaa kanisani, sio kuja kukaa na kusikiliza mahubiri. Inabidi ujifunze kwamba ipo siku itafika tutaiacha hii dunia tunayoipenda, dunia yenye maua, dunia yenye dhahabu, dunia yenye almasi, dunia yenye biashara, dunia yenye maji, dunia yenye mito, yenye bahari, dunia yenye samaki.
Ipo siku tutaiacha. Hilo lazima ulielewe. Utaiacha biashara yako, utaliacha gari lako, utaacha mke wako, utaacha mume wako, utaacha watoto, kwa sababu Biblia inasema wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wawili watakuwa wanakwenda kusaga, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Kwa hiyo uelewe, hauko kwa hasara katika kanisa hili, hauko kwa hasara kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Upo kwa ajili ya maandalizi ili Yesu akirudi asikukute unatangatanga, akuchukue uende pamoja naye ukapumzike. Haya magonjwa ukapumzike, hii njaa ukapumzike, hii shida ukapumzike, maonevu ukapumzike, kila shida inayokukabili ndiyo maana yake. Na ndiyo maana unapokuja kanisani ukimaliza kuimba kwaya, kaa usikilize. Na ndiyo maana unapokuja kanisani ukiona matangazo yameisha, wewe kaa usikilize Mungu anakuambia nini. Hawa wote hawa lengo kubwa la kuwafundisha tuwaweke tayari kwa ajili ya unyakuo kwenda mbinguni.
Amina.
Sio kuharibu. Haleluya.
Amen.
Sio kuharibu. Pia nimesema Yesu atakapolinyakua kanisa, Roho Mtakatifu ataondoka duniani ili kumpisha roho ya mpinga Kristo iendelee kutenda kazi yake ili unabii utimie. Kwa sasa roho yupo, ndio ukisoma Wathesalonike akasema lipo lizuialo mpaka litakapoondolewa. Kanisa bado lipo, ziki haiwezi kuja, kanisa bado lipo. Na ndiyo maana wewe unakaa katika uwezo wa nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa bado lipo. Likiondoka, hii raha ulionayo kama utaachwa hautaiona. Sema amen. Kanisa likiondoka, haya mambo unayoyaona utayaona tena. Ile furaha yako itageuka kuwa huzuni, biashara yako hakuna atakayenunua, watu wako katika maombolezo. Na ndiyo maana tunawasihi, unapokuwa umefanikiwa katika Bwana, yafanye mengi yaliyo ya Bwana. Awe namba moja Mungu wako, na wewe uwe namba mbili katika maisha ya maisha yako.
Amen.
Leo hivi nikuulize, ni kwa nini Mungu hakumruhusu Daudi ajenge hekalu? Aliyekuwa ameandaa vifaa vyote si Daudi? Alijenga hekalu. Kwa nini hakujenga? Ingawa sifundishi neno hilo, mtakwenda huko mtakuja kufundishana baadaye. Mungu alimwambia utalijenga hekalu langu, atakayelijenga ni Sulemani, kwa sababu mikono yako imemwaga damu ya watu wengi. Hivi unafikiri Mungu atakuruhusu kwenda mbinguni? Wewe unachonganisha watu, wewe hutaki kufanya yaliyo ya Mungu. Ukipata mshahara unameza wote, ukipata pesa unameza yote. Bwana kabla hajaliondoa kanisa lazima akuadhibu ukiwa duniani. Haleluya. Haya mambo watu wengi hawayataki, wanataka kubarikiwa tu, kubarikiwa tu. Sio kubarikiwa tu, pia uwe na uchungu sehemu fulani ya neno la Mungu likuumize, usimame, usonge mbele, ukayafanye yaliyo ya Mungu.
Amen.
Akubariki baba unayepiga makofi. Wengine walishakuwa hivyo tu, walishakuwa masewa.
Amina.
Uhubiri usihubiri, ufundishe usifundishe, yeye anaona ni kawaida. Ipo siku hili kanisa libaki na kanisa linalochukuliwa CAGCCI, EAGT, C, Koroma, wanachukuliwa watu walio watakatifu, waliojiandaa tayari kwa unyakuo.
Amina.
Hao ndio tutakwenda pamoja. Kanisa la Bwana lina sura isiyo ya kawaida. Kanisa la Bwana linateseka. Hata Yesu anapolitazama kutoka mbinguni anaona watu wamebadilika, watu hawana maonyo, watu hawataki mafundisho, watu hawataki kuacha dhambi. Kanisa lipo. Siku nikiongelea habari ya unyakuo utasikia kanisa lipo na watu wapo.
Waimbaji wamesema nini? Wimbo gani? Tazama siku hii nini? Bado kwa kuwa bado kitambo kidogo, yeye ajaye hatakawia. Kesheni, kesheni, kesheni mkiomba, ombeni, ombeni ili mfanye nini? Muwe na imani. Bado kitambo kidogo, kanisa linaenda. Mimi miaka niliyozaliwa, ujue ya mambo yatatokea kiulimwengu, sikujua kama wangeweka daraja katika ziwa pale Busisi kwenda ng'ambo, sikujua. Lakini hapo akifufuka mtu ambaye ana miaka 20 amekufa, atashangaa kuliona daraja linapita juu ya maji. Nakwambia hata Yesu anarudi baba. Yesu atarudi kulichukua kanisa lake. Iwe miaka mingapi, iwe kesho, lazima Yesu arudi kulichukua kanisa. Hivi leo watu wanafundishwa, hii leo injili ya leo ilikuwa nzuri, ana dakika 3 hapo akienda anarudia yale yale, habadiliki. Sura ya kanisa, Yesu anapoangalia anaona watu hawaina. Leo watu wanatenda dhambi kama wanakula karanga, hawana hofu ya Mungu ndani yao kwamba hiki nilichokigusa ni cha Mungu, hii niliyoifanya ni dhambi. Watu wameona dhambi ni kama kula karanga. Ipo siku wana wa Mungu uliye hai, uliyejiandaa kwa ajili ya mambo ya Mungu, hauna wasiwasi, hauna wasiwasi. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna maswali walimuuliza Bwana Yesu. Nitazungumza maswali matatu. Walimuuliza wale wanafunzi, walitaka wajue.
Amina.
Muulize mchungaji wako juu ya tumaini lako. Muulize mchungaji wako, mchungaji wangu nimeanguka, ninaanguko, atakusaidia. Hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa waungwana. Swali la kwanza waliomuuliza, wanasema mambo haya yatakuwa lini? Haya mambo yatakuwa lini? Swali la kwanza walimuuliza hata alipokuwa amekutana nao, haya mambo yatakuwa lini? Swali la pili, nini dalili ya kuja kwako? Awaonyeshe dalili ya kuja. Na Yesu aliwaambia, tutakwenda kuziangalia dalili alizomwambia wanafunzi wake. Leo watu wa Mungu gumegume, hata uko nyumbani aje ibadani, ibada inapita basi anaenda. Hata kama atakuwa karibu haji ibadani kwake, yani maana yake sasa watu wanajiongoza wao wenyewe bila nguvu ya Roho Mtakatifu na hofu ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanataka wafundishe kweli, hata kama kweli itawaumiza, lakini Biblia inaniambia kweli itawaweka kuwa huru.
Amen.
Mimi nikikudanganya kwamba wewe endelea kunywa pombe, wewe endelea kufanya unayofanya, ili mradi unatoa sadaka, ili mradi unakuja nyumbani mwa Bwana kuabudu, nitakuwa sikutendei haki. Kama wewe ni mzinzi, lazima nikuonye na nikusaidie. Kama wewe ni mwizi, lazima nikwambie. Kinachobaki ni wewe mwenyewe kuamua, upande Katarama, upande Ardhi au upande Isamilo. Kwani ukienda stendi wanakuchagulia basi? Unaenda wapi? Naenda Singida. Iko Ardhi, iko Sheraton, iko Katarama, iko sio nini nini, mnayajua mabasi hayo. Mimi nikatie Katarama kwa sababu unazijua sifa za Katarama. Nikatie Katarama shilingi ngapi mpaka Singida? 50,000. Kata. Tena unipe siti namba 2. Anakukatia, muda ukifika kuondoka, unakwenda kwenye siti yako namba ngapi? Utakosea kukata kwenye siti, kukaa kwenye siti namba 3 wakati kuikata. Ndivyo ilivyo. Ukikosea maadili ya Yesu Kristo, mbingu utazisikia. Utasikia watu wameenda, utasikia watu wanaimba. Huwezi kuziona mbingu kama hautaishi kwenye maadili ya Bwana.
Haleluya. Niko nawaambia watu, kanisa likiharibika, nisikilize, kanisa likiharibika na dunia inaharibika na Mungu anaiadhibu nchi. Watu wanaimba mafisadi, mafisadi. Hatua ya mafisadi ni kuomba Mungu awashughulikie, ampe moyo mkuu kiongozi wa nchi ayaone haya, awashughulikie kwa pointi moja mpaka nyingine. Kanisa linabeba mzigo, kanisa linamwendea Mungu, linaeleza habari ya Tanzania, linaeleza habari ya kanisa. Bwana kutoka kule juu mbinguni atajibu maombi ya Watanzania kuliko kulalamika.
Amina.
Leo watu wabaki kulalamika tu, hata makanisani tuna mchango jamani. Alafu watu wameanza tabia mbaya, akijua kesho ni Jumapili kuna mchango, umuone anasubiri ile ya mchango ipite. Mchungaji, Bwana akubariki. Unajua nilikuwa nakaa safari. Alafu mimi nakuuliza mbona hukuniaga?
Amen.
Nilikuwa nakaa safari. Safari zako za Jumapili tu, Jumatano safiri wewe. Ijumaa kuna safari. Unakula kona kana kwamba umefika.
Amina.
Maisha ya watu wa Mungu, kanisa la Bwana litaondoka.
Amina.
Na baada ya kuondoka ziki ndio inaanza. Haleluya. Mtumishi mmoja wa Mungu akasema, katika dhiki hakuna atakayemjua mwingine. Leo sasa hivi tunapishana vifua, tunaelezana, wewe unamiliki miradi mingapi? Namiliki miradi 7. Wewe umejenga nyumba ngapi? Nina nyumba 30. Wewe una magari mangapi? Nina magari 9. Ya 10 liko bandarini. Ukiangalia anapokaa kanisani anakalia vigoda, alafu anajisifia magari na farasi. Nataka nikwambie uliye hai, uliye hai, Yesu anarudi. Yesu anarudi.
Amen.
Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja wa Mungu, niliwaambia hata Ijumaa. Akaniambia, mchungaji, unavyoniona hapa nasikitika. Nikamwambia kwa nini? Bwana, kijana wangu ambaye alikuwa kanisani ametwaliwa. Mwaka jana nilimfundisha ndoa. Leo ameamka asubuhi na Jumapili aliongoza sifa, akaimba kama hataimba tena. Amekuja kuamka asubuhi, mke wake anamwambia leo uende kazini, anamsukuma uende kazini. Kuja kuangalia yule kijana alikwisha kufa masaa 3 yaliyopita. Mnajidanganya, unaweza kufa pasipo kuugua, ukamwacha anayeumwa na amewekewa mipira na kupumulia mashine.
Amen. Amina.
Tuyafanye mambo yaliyo ya Mungu.
Amina.
Usijidanganye, Mungu hazihakiwi. Ninakwambia kanisa la Bwana sasa limeshika njia, linaelekea mwisho.
Amina.
Watu wamekuwa sio. Zamani ulikuwa ukimwambia mtu wa Bwana, Bwana tuna haja na kitu fulani, anasema mchungaji, nisubiri dakika 5, mimi nakwenda kumaliza tatizo hilo. Leo hawapo, wamebaki wachache. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Amen. Jambo la pili akasema dalili ya kuja kwako ni ipi? La mwisho akasema utueleze na mwisho wa dunia. Wanamuuliza Bwana Yesu. Wangapi wanajua Yesu anarudi lini? Nani anajua Yesu anarudi lini? Hakuna ajuaye, wala hata malaika wa mbinguni, isipokuwa Mungu peke yake. Hata mimi sijui. Eti Yesu anakuja tarehe 5 mwezi wa 10. Sijui. Na kuandaa wewe. Na kama unataka kujua kama hautakuwa kiroho, watu walioko makanisani wanakwenda kuwa wabaya kuliko watu wa mataifa.
Amen.
Wabaya kuliko watu wa mataifa.
Amina.
Wanakwenda kuwa wabaya kuliko watu wa mataifa.
Amen.
Ni kwa sababu maadili hawana. Ili neno, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Biblia, hii Biblia ukisoma vibaya inakupeleka pabaya. Kitu sio kusoma Biblia, jitahidi uwe na Roho Mtakatifu atakayeingia ndani yako akayavuruga yale yasiyo mapenzi ya Bwana ili akusadikishe. Biblia inasema andiko huwa roho huisha. Ubarikiwe binti wangu. Hawa ndio waenda mbinguni hawa. Tunaanza kuona mmoja baada ya mwingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe Kristo. Andiko linakuua, lakini kama una roho itauisha. Leo kila mmoja anataka. Mimi nilipookoka jamani, tulikuwa na hofu, tulikuwa tunafuata maadili ya Mungu. Wakiambiwa vijana CCM fanya nini, wanaitika wote. Wakiambiwa watu Ijumaa ni maombi, watu wanafunga maduka yao, wanafunga shughuli zao, wanajua siku moja haiwezi kawaharibu. Wanaingia kumwomba Mungu, wanaombea watoto wao, wanaombea wake zao, wanaombea waume zao, wanaombea kanisa, wanaombea nchi. Leo hayo hayapo, wamebaki mamwamba tu. Kuna mwingine toka Jumapili hajaingia kanisani. Leo ndio Jumapili yake. Haujaingia kanisa lolote, lakini barabarani umetembea, madukani umeingia kununua vitunguu, umenunua sukari, lakini kanisani hapana. Ni kituo cha polisi. Leo kila mmoja na jioni, hebu twende. Hebu twende. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Nisomee Marko 13:28 mpaka 32. Alafu tunaingia kwenye msingi wenyewe.
Nimetusoma kwa jina la Yesu. Marko 13 mstari wa 28. Kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake lishapokuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba.
Umesikia? Siku ile. Amen. Ngoja nikwambie, unatenda dhambi huko kanisani, unamsulubisha Yesu mara ya pili. Unatenda dhambi hutaki kuitubu, huko una kimada. Bwana Yesu asifiwe. Huko una kasichana unaambiwa kuoa hutaki. Ipo siku utaacha nyumba, utaacha vitu, utaacha kila kitu. Maana siku hiyo ingetajwa tarehe kwamba tarehe 8 Yesu anarudi kulichukua kanisa. Sidhani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa yanatokea sio kwa sababu ya dhambi. Katika mwili huu tunapougua. Amen. Si umesikia Victor anasema, nikaangalia picha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hata ungemuuliza mama yake alivyoangalia upepo akajua kwamba hapa sasa nimkabidhi Mungu yote. Amen. Mimi uliponipigia simu usiku wa manane, nasikia bibi baba bibi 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 baba baba. Sasa nikajiuliza ni manini haya, kumbe mashine. Hujakaa sawa, Mariamu yuko wapi? Ulinipigia simu ilikuwa saa ngapi? Nilikwambia mama yako nimeshaongea naye na tumeshamuombea. Lakini anaongea anapumua kana kwamba amewekewa speed governor. Haleluya. Lakini si yuai. Mimi nilisema maneno matatu, Mungu wangu ni shahidi. Nikasema unajua yule mtoto mkumbuke kwa sadaka zake, mkumbuke kwa mwenendo wake, mkumbuke kwa tabia yake. Mimi nimemaliza, sina mengine. Mama akapiga simu ametoka saa 8. Halo? Bwana anatuangalia. Malaika wa mbinguni hajui, hata wewe hujui. Tengeneza mambo yako, tengeneza mambo. Nakwambia hivi jamani, kila unapopita, sisi watumishi, kila unapopita miji haina amani, ndoa hazina amani, watoto hawana amani, magonjwa ndiyo hayo, yani ni mafarakano.
Mafarakano, ili uyamalize mafarakano katika ndoa yako, uyamalize mafarakano katika matendo yako. Biblia inasema hivi, mwenye kudhulumu aendelee kudhulumu, mwenye kujitakasa aendelee kujitakasa. Kitu cha pili lazima uangalie ni wapi ulipoanguka familia, ni wapi ulipoanguka wewe. Urudi pale umwambie Bwana, nimeanguka katika maombi, nimeanguka katika kutoa, nimeanguka katika uzinzi, nimeanguka katika ulevi. Bwana atatengeneza njia na atakubariki. Usijifariji, usijitie moyo. Haleluya! Maji yakimwagika hayazoleki, lakini ukitenda dhambi Bwana anao msamaha, Bwana anasamehe. Tengeneza mambo yenu, msilagaiwe, mnaangaliana. Leo usiku kuna wengine mmenigana,
Amen.
inawezekana. Utanifanya nini wewe? Hauna amani, hata pesa ulio nayo. Inawezekana umekuja kanisani, mke wako hayuko kanisani. Umekuja kanisani, mume wako hayuko kanisani. Hata kama mpo mnatazamana kama paka na panya. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anasema, si nilizaa watoto gani haya? Umezaa nao kufanana.
Amina.
Kwani nyoka anazaa chura? Ukizaa watoto wana tabia kwamba si tabia ametoa wapi, ni yako.
Amina.
Iwe ya mume iwe ya mke, ni yako. Eti watoto hawaje kanisani, mimi hawa watoto wanataka kunitesa. Wanakutesa wapi? Wewe ulitesa wangapi? Afadhali hata watoto wenu. Watoto wenu saa nyingine hawanywi pombe, lakini wewe umekunywa mpaka ukalala kilabuni.
Amina.
Umeanza kutikisa miti. Watoto hayataki kunisikia, hayataki kwenda kanisani. Tubu kwanza wewe, waweke mbele za Bwana. Mwingine anasema nimezaa matoto gani haya? Sio matoto gani, acha kashfa. Umezaa watoto ambao Mungu amekupa kwa faida. Hawa watoto wameharibika kwa sababu ya msingi wako. Haya mambo haya. Basi wewe uliowazaa wewe ni mbwa. Maana mbwa hawezi kuzaa mjusi, lazima azae mbwa mwenzake.
Amina.
Mnasumbuka. Maadili yameisha. Hauna habari hata yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikwambia mimi nilipojua kwamba kumbe kuna dalili za Yesu kurudi, ninaanza kutengeneza maisha yangu. Unatengeneza maisha yako. Leo ni maadili mangapi? Haleluya.
Amen.
Unasikia hawa watu tutakwenda kuangalia manabii wa uongo wengi wametokea kwa sababu ya sisi. Tungewakataa msingekuwa tunaenda huko, na Yesu alishawakataa, mkisikia wako jangwani msiende, wako nyumbani msitoke. Leo kanisa la Bwana linaomboleza, dunia inaingia kanisani, kanisa linatoka nje. Mpigie Bwana makofi. Dunia inaingia kanisani, kanisa linatoka nje. Haleluya! Leo hakuna anayeomboleza, hakuna anayelia machozi kwa sababu ya dhambi aliyoitenda, anaona ni kitu cha kawaida. Haleluya! Asifiwe Yesu Kristo. Mtu mwingine akauliza, mbona mimi sifanikiwi? Mbona mambo yangu hayaendi, hata yakienda yanarudi nyuma, mtaji wangu unakatika. Nikamwambia mimi siwezi kukuficha, ninalo neno juu yako. Wakati ulipokuwa navyo vingi hukumpa Mungu, sasa vimeisha, unataka umpe Mungu. Nataka nikwambie, sikutanii, nikufundishe fundisho ili nipitishe hapo. Kama ukipata vilivyo vya Mungu, vihesabu, weke pembeni kwamba hii ni mali ya Bwana. Hata kama haitoshi, usiguse mali iliyo ya Bwana. Atakuja akushughulikie, atakuja afanye mpaka uamue kurudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliwaambia hapa siku moja, hizi ni dalili.
Amen.
Nikalima pamba, nisikilize, nikapata pesa nikiwa kijijini huko Ng'ayama kijijini.
Kwa mhasibu wa pamba, ndugu yangu, kwenda kupokea. Nikapewa hela karibu 38,000. Nikaziona ni nyingi. Mwaka 91 ni nyingi mno. Nikakaa niko nyumbani. Sasa nikaanza kupiga mahesabu. Nataka ninunue baiskeli aina ya Phoenix, ninunue viatu, ninunue shuka, mke wangu apate vitenge na watoto wapate. Hela zikaisha. Sijasema 1 ya 10, sijasema madeni ya kanisa, michango ya kanisa, napanga vya kwangu, utafikiri mimi ndio najipa roho. Ikafika muda nafikiri Mungu alikuwa anapenda kuninusuru. Akaja mtu akaniambia, mchungaji, umemaliza hela? Unataka kwenda kununua baiskeli? Phoenix. Sasa ngoja nikwambie, ili hela yako itoshe, unasema haitoshi. Nenda kwa Shelali. Wangapi wanamfahamu Shelali? Wale wa Magu wanamfahamu. Alikuwa jirani yako mzee Yesu yule. Shelali. Akaniambia wai mapema, waidi ukiwahi wa kwanza kununua kitu, akifungua duka huko mlangoni, bei hiyo hiyo wahi katai. Nenda saa 11 kasoro. Naelekea Magu kwa Shelali. Nilipofika pale hawajafungua, naona kwa Rupoti je bado, naona kwa Manishi bado. Hapo alikuwa mzee Rusana hapa anauza baiskeli na spare za baiskeli. Hayupo. Nikang'ang'ania pale kwa Shelali. Kidogo tu kama dakika 25 anaingia Sakina mke wake. Akani, sasa baba, hii iko tafuta nini hapa? Nasema iko tafuta baiskeli. Ngoja fungua. Ikafungua. Hii baiskeli shilingi 18,000. 18, mimi sina 18, ninazo 12. Ongeza, ongeza, sina. Sasa kwa kuwa yeye anafungulia biashara mimi, chukua, chukua. Nikachukua. Baada ya 18 nikachukua kwa 12. Nikamshukuru yule mtu aliyenipa maarifa, la sivyo ningekula zaka ya Bwana niingize kwenye baiskeli nije nivunjike vunjike. Nikatoa zaka yangu. Sio utani, msicheze na Mungu. Unapata mshahara na meza wote kama ni wa kwako, utaugua kansa. Usimpe. Mupe ya Mungu. Ya Kaisari mpe Kaisari, na ya Mungu mpe Mungu. Unapoteza hela nyingi mahospitalini kuliko ambavyo mngekuwa mnamjali Mungu, wala msingepoteza. Mtu anakwenda India kwa milioni zaidi ya 10, lakini kama angekuwa mwaminifu kwa Bwana, sijui niseme nini. Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Ataondoa hata kama moyo umepanuka, ataondoa hata kama mtu ana kisukari, ataondoa hata mtu kama ana kansa, ataondoa uvimbe tumboni, kwa sababu amekuangalia wewe, unamtegemea yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu Bwana tunamtumikia, tumjue kwa kina, kwa upana na urefu. Ni Mungu asiyetusahau. Usiku huu wa leo ametulinda na maadui, paka wamepita, panya wamepita, lakini Yesu ametulinda. Nani aliweka ulinzi akaweka plasta kwenye mdomo? Si ulilala usingizi ukaachama tu, mamende yanapita, umeachama, mamende yanafika pale yanapita. Mapanya nafikiri ni shimo lao, yakifika pale yakigusa naona moto, yanapita. Leo unafanya ujanja ujanja. Kuna ujanja kwa Yesu. Haleluya. Nani alikuwa na uwezo wa kuamka usiku? Mimi usiku nilililia mipaka. Mama, kamba shenzi. Mama, kamba hujui kufa na ufe. Nimekimbia kwa nafikiri limededi. Lingine liyafanya hapo kwenda kutoka nje kwa kuta limekauka. Shida tujamjua Mungu kwa kina na upana. Tunafikiri tunaishi kwa maisha ye. Bwana akiamua kufanya jambo lolote, hata adui atafanya. Haleluya. Na ndio maana kuna Siku moja niliwalazimisha watu wa kanisa hili ambao umetendewa miujiza, nikawalazimisha kuwanyakua kwenye moto, mtoe ushuhuda kwa nguvu. Lakini ingekuwa ni mimi, hata wanasema ni ushuhuda na urudia, mbona huko huko kwenye ma TV ushuhuda una miaka 3 wanarudiaga tu. Unasimama unawaambia watu na watia moyo, maana kwa ushuhuda wako inawezekana kuna watu hawajaza. Na mshukuru Mungu, mimi nina miaka 7 nimeombewa, nilikuwa sizai, nilikuwa sina mtoto. Sasa watoto wangu njooni hapa. Ashukuriwe Jehova, ni watoto aliyonipa umekaa umebunda kama mandazi. Haleluya. Nimeona mama mmoja anatoa ushuhuda, anasema nashukuru madhabahu ya mchungaji mmoja sana anaitwa Robert wa Karagwe, si wa Karagwe, alinisaidia. Nilikuwa nazaa watoto wanakufa wameoza, lakini mtumishi wa Mungu akaniambia na kuombea hawataoza tena. Mara ya kwanza nikafyatua watoto watatu, mara ya pili iliyofuata nikazaa mmoja, mara ya tatu ya nne ilipofuata nikafyatua wawili, na sasa hivi nimejifungua wawili. Bwana analipiza kisasi, kisasi ni juu ya Bwana. Mtolee Bwana ushuhuda kwa kazi aliyokutendea. Amekuponya vipi? Amekulinda vipi? Amekupa nini? Amerudisha mume wako, amerudisha mke wako, ameponya watoto. Lazima tumwambie Bwana, tunafikiri tumejiponya kwa mahospitali, kumbe Bwana alikuwa pamoja na sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku moja nakupa ushuhuda wangu sasa kwa siku ya leo. Nilikwenda mjini, huwa nawaambia, nikasikia mwili unauma. Nikaenda hospitali. Jamaa akasema ninaona kuna dalili za kupanuka moyo. Nikamwambia mimi nina Yesu, natoaga zaka, ninamuomba Mungu, hakuna vya kupanuka moyo tena, uniache niende hospitali nyingine. Hao madaktari ni binadamu. Hakuna kipimo cha kuzidi kipimo cha Mungu. Piga kelele, kipimo cha Mungu kina nguvu. Kipimo cha Mungu kina nguvu kuliko vipimo vya madaktari. Daktari huyo anayekupima ana kansa, daktari anayekupima ana ukimwi, daktari anayekupima moyo umepanuka. Majibu halisi yanatoka kwa Bwana. Majibu halisi yanatoka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Naogopa ogopa. Nikaenda pale wanaita Aga Khan. Nikasema daktari, naomba unipime. Nikupime nini? Pima mwili mzima. Na moyo na figo na dede. Nikamwambia kaini kamoja hivi. Kembamba kanavuta sigara. Kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, iko pima, wewe hapana tatizo. Isipokuwa pressure yako iko juu. 120/98. Nikamwambia iko juu. Umekutana na kitu gani asubuhi? Nikasema kuna gari imegonga mtoto pale karibu na kuzuruka, nikashtuka. Hiyo iko, wewe chukua donge ya maumivu hapana. Nikasema moyo iko safi tena, mishipa yake iko toa kwa wingi, iko pumua kwa wingi. Lakini yule aliniambia unaona dalili za kupanuka moyo. Haleluya! Maneno haya tumuishi Mungu kama alivyo. Mungu habadiliki, ni yule yule. Bwana aweza kubadilisha njia. Kumbuka wana wa Israeli walibadilishiwa njia. Tazama kwenye bahari ikawa nchi kavu, wakapita wanalinga, wanatembea. Wewe Bwana akikushikilia utatembea, utakanyaga, utakimbia. Hata kama watakutisha, hata kama watakudhoofisha, usiwe na hofu. Unaugua, hakuna kansa ya maini, hakuna kansa ya nini. Bwana yuko hai kwenye viungo vyako. Wewe mshukuru Bwana, toa sadaka ya kumuinua Bwana. Watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tumekupima mama, tumeona figo zako zimefeli. Mwambie alifeli shetani, Mungu yuko hai kwenye fikra zako. Neema ya Bwana ikufunike. Leo dalili, tunaenda kwenye dalili. Amen. Twende kwenye dalili. Nisomee mstari wa Yesu akajibu, ule ni mstari wa 4. Hebu tuone dalili. Nisomee Mathayo 24 mstari wa 5 tu. 24 mstari wa 5 tunaanza dalili.
Amen. Anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mi Kristo, nao watadanganya wengi.
Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Hizo ndio dalili. Watu wengi wameshakuja. Mnaona huko mambo ya ajabu, mnaona huko makanisa siyoeleweka, watu wasioeleweka, vituko na vituko. Hizo ni dalili alizosema Yesu. Wengi watakuja nao watadanganya wengi. Nisomee mstari wa 6. Tutasikia habari.
6 anasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Lakini ule mwisho bado. Mtasikia tetesi za vita, matukio mbalimbali huko na huko, wala mtu asiwadanganye. Ni dalili tu hizo, sio kwamba Yesu amekuja. Umeona sehemu mbalimbali waambia njoo Yesu anarudi kesho, fungeni msile mpaka watu wamekufa, lakini watu hawashtuki. Fanyeni hivi, Yesu yuko karibu, mkae mnafunga msile. Watu wanakufa, wanazikwa, wengine wanatupwa tu, mifupa tupu, lakini wengi watakuja, wengi watakuja. Nisomee mstari wa 7, anasemaje hiyo?
7.
Taifa,
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
ufalme,
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
mahali. Wangapi hawajaona mataifa yanapigana? Sio wanapigana mataifa. Hizo ni dalili. Njaa muione. Ziko njaa. Na mimi nawatahadharisha, kama una chakula usiuze ovyo ovyo. Jikusanyie chakula wakati wa haya. Una pesa, jikusanyie chakula, usirizike. Kutoweka kwa chakula huwa kama ni kugusa. Njaa mahali na mahali. Vita, tetesi. Mara Ukraini, mara wapi, mavita tu dagaria. Hizo ni dalili. Lingine nisomewe mstari wa ngapi ule? Wa 9. Nasemaje?
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Kwa ajili ya jina langu.
Amen.
Watu watawasaliti. Unapanga na mtu mipango ya kusaliti. Niliwaambia siku moja, rizika na kile unachokipata. Haleluya. Mimi mwaka mmoja Himaya nilikwenda kumuomba mtu anipe mtaji. Nikamwambia naomba unisaidie mtaji, nichuuze samaki, nifanye biashara, nitakurudishia. Akaniambia mchungaji, hakuna shida. Haleluya. Tunaongea tuko kama wawili, mimi na yeye. Hakuna shida. Napenda unisikilize. Baba, nikaenda siku aliyoniahidi. Na tuone wengi watafanyaje.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Amen.
Wengi ndipo watakapojikwaa na kusalitiana. Hizo ni dalili. Nimesema mnaweza mkawa mnakaa watu wawili ndani ya nyumba, lakini hampendani, mnapendana juu juu tu, mnasalitiana. Haleluya! Na hakuna jambo baya watu wakikaa pamoja, wasipokaa kwa umoja na kwa kupendana, basi itakuwa ni hali ya mbaya ambayo hamtakaa nayo siku zote. Watu sasa hivi wanasalitiana, salitiana kabisa. Mtu anamsaliti mdogo wake, mtu anamsaliti baba yake, mtu anamsaliti mjomba wake, mtu anamsaliti mchungaji wake, mtu anamsaliti mume wake, mtu anamsaliti mke wake.
Wanasalitiana tena wanachukiana. Akiona mtu amefanya hivi tayari huyu naye, huyu naye, hakuna huyu naye. Hizo ni dalili, shtuka, ni dalili za kurudi Yesu kulichukua kanisa lake. Nisomee mstari wa 11. Manabii
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Amen.
Amen, sema amen. Nisikilize kidogo. Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Wangapi wameona manabii? Kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Tunachozungumza hapa ni manabii wa uongo. Utawajuaje manabii wa uongo? Wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani mbwa mwitu. Wamedanganya wengi, wanatabiri, wanaongea mambo ya ajabu. Hapa Bwana Yesu asifiwe. Nikusaidie, kuna watu hapa ibada zako ziko karibu 20. Sasa hivi na visa wakimaliza umeshaandaa na bodaboda uchoropoke kwenda kule, unalikuta ni jamaa ndio limechemka, ulikuwa umeshindwa kutoa sadaka hapa, umebakiza 200,000 mfukoni. Natabiri. Kuna mama mmoja hapa ana kipanda uso. Ni mimi nabii, ni mimi. Ifika nakwambia kuna 200,000 anatakiwa sasa hivi ifunguliwe. Na wewe unazo mfukoni, utaziacha? Hapa kwa Lutta umeshindwa hata mia kutoa sadaka, zinakwenda kuchukuliwa na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wangapi wameona wale watu wa Karagwe, wale yale makanisa yaliyofungwa, wanafanyiwa vituko vya ajabu sana. Wametengeneza msalaba wa sarafu, watu wanakimbia kama nini. Ashukuriwe, mimi simjui yule mkuu wa wilaya wa kule, ashukuriwe na Mungu ambariki kwa kuyagundua haya na kuyafunga yale makanisa. Wale watu walikimbia. Hivi unafikiri manabii watakuacha? Na nataka ni moyo, ukisikia mchango toa, maana hiyo ndio akiba yako ya kesho katika maisha yako ya ufalme wa Mungu. Watu wametoa, wengine kuombea, kuna maombi ya kila namna. Hivi nafikiri mimi nisingekuwa nahubiri injili ya kweli, nikizitafuta hela nazikosa? Sinatengeneza kaimaya tu. Yako maombi ya asubuhi ambayo yanachukua 150,000. Yatakuwepo maombi ya mchana yanachukua 100,000, maombi ya jioni kwa sababu muda umeenda 50,000. Alafu kuniona mpaka uruhusiwe na mlinzi. Alafu kinikuta kule, sio tena mchungaji, niko serious. Asema Bwana wa majeshi, ile harufu unayonuka ulishapakaliwa mavi, Bwana amekukataa. Ndio mtume Lutta. Hii sio mtume, ni mchungaji. Nitakusanya na yamkini hata wateule wanadanganywa. Simama katika neema ya Bwana, Bwana akusaidie uzielewe hizi nyakati ambazo ni za mwisho. Manabii wapo, wamedanganya wengi, wametabiria wengi. Ngoja nikwambie, ila usije ukalisema, ila watalisikia huko. Siku moja alikuwepo nabii pale Meko Majanini anahubiri. Nikamwambia mwenye pikipiki, hii nawaambia kama utani, nipeleke nikasikilize. Nimevaa shati la kawaida lina madoa madoa. Nilipofika pale nikamwambia niingize ingize karibu na wale kule karibu na jukwaa. Nilipofika pale jukwaani akanishusha. Aliponishusha nikaanguka. Nimejifanya kuanguka. Nitakwambia, nikajifanya kuanguka. Nikaviringika hivi, sikujali vumbi. Huyo huyo huko. Tume muujiza muujiza.
Anaviringika Ruta. Nataka usikilize. Usije ukatoka hapa yeye kusikia kitu ulikuwa na yako. Irunde nikaviringika. Karibu na kwa mchungaji Masungurwa pale. Nikaviringika, nikaviringika. Mbebe huyo mlete. Una shida gani? Sema hapa. Hapa. Mtume anasema hapa. Wakanipeleka pale kwenye mule kwenye maombezi. Sikiliza. Nikaingia kwenye maombezi. Toka. Fire. Fire, fire, fire. Mimi nipo tu nimetulia. Mimi sinajua mbinu zote za kijeshi. Natulia tu. Vipi? Nimefunguka mtume. Nimefunguka. Ukatoe ushuhuda. Nikasema naogopa, mimi ni Muislamu. Mashehe wangu wataniona. Alafu asema ulikwenda kufanya nini? Sasa unafanyaje utoe ushuhuda? Ngoja utatoaga tu. Nikawa nimemwambia mwenye pikipiki. Nikafika nikachukua kamkoba kangu nikaenda, mnafahamu pale Meko pale, mnapajua kuna nani inakwenda Kangae hapo. Nikaingia pale nikavua zile nguo ambazo nimeviringika nazo zimechafuka, nikavaa zile nzuri, nikamwambia twende. Toka siku hiyo ndio nilijua kuna uongo unaotendeka ambao Yesu akitazama akiwa mbinguni anasema, jamani, hao watu wangu wamekuwaje? Bora utajaribu wewe. Usije ukajaribu unapitiliza. Sisi tumejiimarisha kiroho. Toka siku hiyo nikagundua hamna chochote, mnadanganywa. Kaa kwenye injili tu. Hata usipopona Yesu ipo siku atakunyanyua. Wewe umeshakaa miaka 30 na kitu, miaka 20 na kitu kwenye birika, unasubiri tu kupona. Yesu atakuponya tu. Heri usimame katika kweli na haki, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Toka nimetoka siku hiyo, nasikia walisema kuna mwingine ameponywa isipokuwa amechukuliwa na watu wa kwake. Sikupenda kutoka, maana mngeniona labda mngekuwa mnaangalia TV. Hii kumbe na mchungaji wetu anaberuka huko. Kumbe nilikuwa najifanya. Nafanya nione. Hivi leo mpo umeshikwa mno kichwani. Kichwa kingekuwa kinasema kina vidole zaidi ya 80,000 hapo. Akuja nabii mwingine anaweka, hey, upone upone. Akiona upone akata ngwara. Kuna wengine sasa hivi wanapigwa makofi. Pigwa kofi la ajabu sana. Ukitoka basi sitarudi tena. Utarudi lini umeumizwa? Ushapigwa. Wako huko msiende. Kaa kwenye injili ya maana na kanuni za Mungu, soma neno la Bwana, uyaishi maombi, uziishi ibada, uishi mtakatifu, uwe mwaminifu hata kufa. Kinachoponya mtu ni imani yake na neno la Kristo, sio vinginevyo. Watu wanatafuta ujanja, anakuambia nimekukomboa. Umemkomboa? Baada ya kusema Yesu amekukomboa, njoo nikuondolee. Yesu ndiye anayeondoa mambo yote. Ruta hawezi kuponya mgonjwa, anayeponya ni Kristo. Naweka mikono juu yako, unapokea uzima. Sasa watu wamemwacha Yesu, watu wameamini zabibu. Watu wameshindwa kumwamini Yesu, wanaamini maji. Masaa 24 watembea na mabombonya ya maji. Masaa 24 watembea na mchanga iko kwenye vilauri. Nini? Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Tunakwenda kumalizia. Haleluya. Aya Mathayo hiyo 24:11.
11 tumesoma.
Na tumeshasoma 24:10 ile ya upendo kupoa ni 12.
Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Kwa sababu ya kuongezeka nini?
Maasi.
Wangapi upendo umepoa? Huwezi kunyanyua kwa sababu tayari ushabunguliwa. Lakini zamani kwanza, nani ametenda dhambi? Watu wananyosha mikono ili Kristo awasaidie. Upendo wa wengi umepoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanao upendo? Nyosha mkono kama una upendo.
Anyosha tu nije nikuangalie. Mbona nimeuliza upendo wa wengi umepoa? Wangapi upendo wa Bwana umepoa? Hawapo. Wangapi wanao upendo? Mbona mko nyuso watatu tu? Wangapi wanao upendo wa Kristo? Kweli?
Amina.
Unao?
Amen.
Mbona nimesambwa na watu watatu wenye upendo?
Amina. Amina.
Zema lakini nimesambwa na watu watatu wanne.
Amen.
Alafu nasema una upendo. Wangapi wanampenda Mungu?
Amina.
Wangapi wanampenda Mungu? Mungu akubariki.
Amina.
13
13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Amina.
Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Mwingine atafute Mathayo 24, 29, 30.
Tesalonike wa pili.
Sura ya 2 mstari wa 7.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Ile siri ya kwanza inatenda nini?
Kazi.
Lakini yuko naye mpaka hapo atakapo.
Zuia.
Ondolewa.
Nani atakayeondolewa? Nani anajua? Ajibu. Yuko anaye, kanisa bado lipo, Roho Mtakatifu bado yupo. Atakapolinyakua kanisa kwenda mbinguni Bwana Yesu, hii roho ya kuzuia itaruhusiwa isizuie, kwa sababu kanisa halitakuwepo, matukio mengi yatakuwepo.
Amen.
Twende Mathayo 24, 29 mpaka 30, mistari miwili tunamaliza, yani niko mwisho.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika.
Hizo ni dalili. Haya, Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 au wa 6. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Ufahamu neno hili kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu wenye kujipenda wenyewe waishasahau Mungu, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, kiburi, wanaotukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu,
wasiotaka kusuluhishwa, wanaosingizia, wasiojizuia, wakali,
wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
wana mfano wa utauwa, wanazikana zile nguvu. Huko naonekana wameokoka, lakini wanaonekana nguvu za Mungu.
Hao nao jiepushe nao,
Na hao jiepushe nao, maana
kwa maana katika hao wamo wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga, wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi.
wapo mateka walio
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mgeukie jirani yako mwambie hizi ni nyakati za hatari.
Hizi ni nyakati za hatari.
Kila kitu ni hatari.
Kila kitu ni hatari.
Sasa geuka.
Sasa geuka.
Haleluya.
Amen.
Utengeneze ili Yesu akirudi hata leo akukute uko tayari.
Utengeneze. Yesu akija tayari.
Na mwisho tunafunika na kufunika kitabu cha Luka 13:24 mpaka 26. Luka 24 13:24 mpaka 26. Halo? Ehe.
Luka 13 Mstari wa 24 anasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Mpaka 26. Ujitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba.
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Wengi watataka kuingia wasiweze.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Mwenye nyumba anasimama na kufunga.
nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango,
Watu watasimama nje ya kwanza kubisha, tufungulie.
mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako.
Amen.
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele zako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Amen.
Haleluya.